Tumeyazungumza mengi John Kiarie, na nafikiri kama alivyosema kwamba ukilizungumzia jambo ambalo si zuri mumo kwa mumo unalifanya liwe zuri zaidi. Kwa hata sisi tukilizungumzia sana tunalieneza sana. Tunaweza kuanza safari mpya vipi kwa hivi sasa, ili tunapoanza siku 7 kuanzia kesho tuendelee na kampeni, lakini tuwe na tahadhari ya matamshi yetu. Tunaweza fanyaje?
Muhimu sana. Swali bora zaidi, kwa sababu nadhani kila mtu ana jukumu lake, kwa sababu wakati mwingi hata utamuona huyu wakili Ndegwa Njiru anapopata nafasi ya kuzungumzia jambo lolote, lazima alete mambo ya watu binafsi kwa mjadala. Wakati tutawacha kujadili watu binafsi, tutaweza kuinuka zaidi, tuweze kupeleka conversation juu kidogo, kwa sababu tukiwazungumzia watu binafsi hatujui historia ya vita walivyo navyo, mambo ambayo yako kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake, hao ndio wanajua mambo ambayo yanafanya Mheshimiwa Ruto aweze kuwa mkinzani wake Raila, hao wanajua na historia yao. Kilicho cha muhimu ni kwamba kuna vyama, kuna mirengo. Hii mirengo ina ajenda gani kwa nchi yetu, ili kwamba yule mwananchi ambaye anatazama, ikiwa imesalia siku 9 twende uchaguzini, kwanza ajue kwamba tunahitaji amani. Pili, kuna umuhimu zaidi wa kueneza habari ya kazi ambazo inahitajika kufanywa na kiongozi ambaye unamchagua, awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni senator, katika kila nyanja uweze kufahamu kazi, kwa sababu kama tunafanya kampeni, ninapotembea Dagoretti, iko maswali ambayo naulizwa, na ukweli utamuona huyu mtu anauliza kwa ukweli jambo, kwa mfano linalohusu pengine maji ama maji taka, kwamba hata miaka 10 baada ya kupitisha katiba yetu, wananchi wetu ambao wataenda kupiga kura bado hawajajua majukumu ya maofisi fulani ambayo wanapigia kura. Utakuta kwamba mtu hafahamu tofauti ya governor na senator na women rep. Yeye anajua ni watu ambao wanachaguliwa waende kule iko mtu ambaye atatarajia kwamba Sifuna akichaguliwa atakuja kujenga shule kule Dagoretti, lakini hayo sio majukumu ya senator. Kwa hivyo tutapita vipi? Kwanza ni kuwekelea ajenda kwa meza. Mrengo wetu wa Kenya Kwanza uliweza kuchukua nafasi ya kwanza kueleza Wanakenya kwamba uchaguzi huu unahusu uchumi. Kwa nini? Jinsi ambavyo Senator Sifuna amesema kwamba kuna njaa. Njaa ipo. Njaa haikutendeka tu. Kumbuka kwamba kulikuwa na COVID. Na wakati wa COVID hakukuwa na ukulima unaendelea. Wakati huu wa serikali ya handshake, jambo ambalo tulilipa kipaumbele ni BBI. Hakuna yeyote ambaye alikuwa anajiuliza tutalima vipi, tutapata wapi vifaa vya kumfikishia ule mkulima, tutapataje fertilizer ama mbolea ya huyu mkulima. Kwa sababu cheche ambazo zilikuwa pale zilikuwa kwamba huyu ambaye anaonekana ataenda kuchukua kiti cha urais, wacha tumtege mapema kwa sababu anaonekana ako na advantage. Ikawa kwamba kazi ambayo handshake imefanya kwa miaka 4 imekuwa ni kazi tu ya ukinzani. Tutamsimamisha vipi Mheshimiwa Ruto? Lakini niseme hivi, na ni muhimu zaidi.
Lakini hapo hapo kabla endelee, umezungumza hoja nzuri Kiarie, hapo hapo utaendelea, kuna swali. Umezungumza hoja nzuri kwamba mmekuwa mkifanya kampeni za Kenya Kwanza, masuala ya uchumi na kila kitu, na ni jambo zuri zaidi. Kama zimebakia siku 7, 8, 5, mbona msimalize na ajenda za hizo za uchumi? Mbona tusimalize kampeni zetu na ajenda za uchumi na tukaacha maneno mengine? Je, sitakuwa vizuri zaidi?
Na zipo. Ningependa muwe mnaangazia kampeni zetu za Kenya Kwanza jinsi ambavyo mnaangazia hizi za Azimio kwenye runinga yenu.
Rashid, hakuna jambo la kuangazia.
Kama leo utaona kwenye news itakapokuja saa 1 wataleta baiti moja ndogo hivi ambayo iko na cheche moto sana. Hakuna yeyote ataleta masuala ambayo yameongelewa leo Machakos ya kumhusu hasla vile ambavyo anaweza inuka katika mfumo huu ambao tunaita bottom up.
Na mimi nitakuomba
Hakuna mtu ataangazia mipangilio iliyopo ya afya, ya NHIF, mambo ya Hustler Fund, mambo ya kukuza kilimo katika nchi yetu, mambo ya kukuza ajira, jinsi ambavyo tuna mbinu mpya za kuhakikisha kwamba tunatoka katika kukuza nchi kupitia kwa miradi ambayo inaitwa capital intensive, tuingie kwenye labor intensive, ili ule kijana ambaye amekuwa akiahidiwa kazi aweze kulijenga taifa lake na apate ajira vile.
apate Kiarie, swali moja. Kiarie, swali moja. Jana naibu wa rais na mrengo wa Kenya Kwanza ulikuwa kampeni zake maeneo ya Ukambani, na wakawa wamempokea Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, na pia vile vile wakaomba aliyekuwa wakati mmoja naibu wa rais kujiunga nao ili waje wafanye kazi na wakipata atafanya hivyo. Kwa sababu wao wanaamini kwamba upande wao unazungumzia uchumi. Hayo yote yalizungumzwa jana na yote yalikuwa katika taarifa za Citizen.
Nasema
Yaani kukueleza tu kwamba
Unajua
usawa.
ndio nakwambia
Usawa. Hebu nipe, nilikuwa nakupa mfano wa leo kwamba leo TV ukiangalia event ambazo zilikuwa zinaenda live,
Rashid, usije uka
na
Rashid, hata wewe unajua, ni kumaanisha kwamba ikiwa kuna usawa, kama kuna event ambayo iko Machakos, naye Sifuna walikuwa kule, walikuwa event ya Sifuna ikipewa live, unapiga split screen, kwa sababu leo Azimio wamepata live karibu siku nzima kwa eventi zao.
zinabebwa Kiarie.
Hakuna live hata moja ambayo Kenya Kwanza wamepata.
Rashid, sijui kwa nini unajidefend.
Naongea mambo ya usawa, lakini nilikuwa nasema hilo kwa nini?
Na
Kwa sababu wa Kenya wanaweza wakawa wana judge kwa vitu mbili tofauti, kwamba Azimio watapata live kwa masaa 4 na sisi tutangoja news tupate dakika 2. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna usawa katika messaging, lakini ukweli haukuwa hapo. Nilikuwa nasema hivi kwamba masuala ambayo yanakumba nchi yetu kwanza ni ya kiuchumi, pili ni mambo ya kihistoria kama ya kikabila.
naam.
Na ukiona kampeni hii ya Kenya Kwanza, hapo awali mtu kama mheshimiwa naibu wa rais hakuna mkutano angeweza kuufanya Nairobi hapa, kwa sababu siasa zilizokuwa pale awali zilikuwa ni siasa za kikabila, kwamba kama hauna watu wako wanaishi mahali fulani huwezi fanya kampeni kule.
Naam.
Hivi leo naibu wa rais ana ufuasi mkubwa sana mjini Nairobi ambao unakiuka makabila, unakiuka dini, unakiuka tabaka. Kwa nini? Kwa sababu kampeni zetu za amani zimeweza hata kuleta kabila mpya hili la mahasla, kwamba Wakenya waungane. Yule ambaye anahitaji kuinuliwa hajui kabila, hajui dini. Kwa hivyo ndio nikasema kwamba masuala ambayo yanakumba Kenya, tuseme huo ni uchumi, hiyo ni kabila, mambo ambayo yanahusu vijana wetu hawa ambao ni wale tunawaita waje wapige kura tarehe 9.
Naam.
Na ukweli ukisemwa, hawa ni wanasiasa, watakuambia apathy kwa vijana iko juu sana.
Na tumalizie ili tumpe Ndegwa. Shukran sana Mheshimiwa Kiarie.